Karibuni, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni wapenzi watazamaji wa watu wa Africa TV Swahili katika kipindi cha leo cha watoto cha Nyota ya Kesho, na mimi ni mwenzenu Mumin Khalfan Juma, na upande wangu hapa kuna Abdul Majid.
Abdulmajid Athman.
Kipindi ambacho kila siku ya Jumapili jioni, na inshallah tunaanza kuanzia saa 10 mpaka saa 11 jioni, na kuwa watoto chini ya miaka 15.
Naam kabisa.
Na wale watu ikimaliza mwezi utakuwa kuna shindi wawili, kila mtu wa mshindi mmoja atapata $50.
Dola 50. Naam. Inshallah karibuni watazamaji wapendwa, inshallah line zetu zitakuwa ziko wazi kwa sasa, tayari tutakuwa tutapokea simu kutoka kwenu. Niko naye hapa Mumin kijana mashallah miaka 11 na mimi naye pia ni umri hiyo hiyo.
11.
Tuko tayari inshallah kuwaletea kipindi cha Nyota za Kesho. Tumeletea kipindi cha Nyota za Kesho inshallah. Huku tukisubiria simu. Mumin, kipindi cha wiki iliyopita ulikionaje?
Naam. Nzuri, alhamdulillah.
Nistafidi kidogo maswali, kuchekeshana chekeshana, kuburudishana. Kama tunavyojua kipindi chetu cha Nyota za Kesho ni kuburudishana kutokana na kupiga simu kutoka kwa wanaozungumza lugha ya Kiswahili inshallah. Na umetuandalia maswali gani kwa leo?
Leo nauliza watu wanaopiga simu masuala za dua, hadithi, Qurani na
Hadithi. Ungetupigia swali moja labda mtu watazamaji wakaanza kuandaa jiandaa kupiga simu. Uko na swali gani labda tuwaulize?
Mimi swali yangu ya mwanzo ni dua, alafu ni hadithi, alafu mwisho ni Qurani.
Aha. Kama tunavyojua ni vipengele tofauti tofauti, na mimi nimejiandaa upande wangu kwa maswali ya kidogo dini kidogo na dunia, tupate kustafidi. Sio dini peke yake, ni dini na dunia, yani vipengele tofauti tofauti, vitendawili. Kama kwa leo inshallah, wacha niwapige na swali moja ili muwe tayari kupiga piga simu, manake sasa hii line zetu ziko wazi, tunangoja tu simu zenu watazamaji. Na swali la kwanza nataka kuuliza, wacha tuanze na dini inshallah. Sura gani isiyokuwa na bismillahir rahmanir rahim? Sura gani isiyokuwa na bismillahir rahmanir rahim? Sasa huku tukingojea simu kuingia, wewe katika maoni yako hichi kipindi yani vipi watoto wa nyumbani wanakisherehekea au
Naam. Alhamdulillah, wote vizuri kwa pamoja.
wanakisherehekea? Maanake wakati kama usee kidogo jua bado kali kali, hawajapata time ya kwenda kucheza cheza, waje kidogo wajiburudishe nyumbani wakiangalia kipindi, wakijibu hapa katika mashindano kungojea dola 50. Inshallah tutafurahi sana baada ya mwezi kuwatangazia mshindi. Tunasemaje?
Alhamdulillah tu.
Tunatamani ingekuwa katika mashindano sio kupata kushinda.
Ndio.
Ingekuwa natupigia simu sio?
Kwa hiyo kabla ya kupiga simu tuongee yani kwa Qurani.
Naam.
Tuseme mtu mdogo miaka yake ni 7,
Naam.
kasoma Qurani mpaka akawa mkubwa, kashaoa kila kitu, hivyo anaweza kumsomesha mtoto wake.
Ndio.
Lakini yule ambaye toka yuko mdogo hajasoma mpaka akawa mkubwa na anapata tabu, na mtoto akienda shule hajui anafundishwa kule shule, au sasa anamkazia anasoma, akirudi babake hajui kumsomesha, alafu anaenda kupiga bure.
Hata hizo wakati kama huo ni shida kwetu. Kwa mfano kama mzazi yeye hajasoma, wewe nyumbani skuli unasoma, ukija nyumbani unataka mtu kidogo akupitishie muraja, baba naye ndio huyo, subhanallah, wala Mwenyezi Mungu asijalie kwa katika vizazi hivyo. Unamuuliza baba, hapa nasomaje? Akamwambia amfuate mamako. Ukimfuata mama kesi ni hiyo hiyo. Akamwambia fuate babako. Ona nitakuwa ni aibu kwetu. Sasa tufanye bidii inshallah, tuwe tuisoma Qurani, tusome, yani tufanye bidii kwa sababu ni lazima kwetu sisi. Ni lazima kwetu sisi, ni wajibu alaina kusoma dini zote, dini ya dunia na ya akhera. Ama unasemaje?
Alhamdulillah tuendelee.
Wewe upande wa shule umefika kiasi gani? Upande wa shule?
Upande wa shule nimefikia darasa la 5 sasa hivi. Naingia la 5 yani.
Mashallah. Na Quran kama ulivyotuambia kipindi kilichopita ulihifadhi 7, sio? Na hivyo hivyo ndio afatuwahimize wa vijana wetu nyumbani wahifadhi Quran. Na si tuhifadhi Quran wasahau shule, wafanye hichi, tufanye zote inshallah, kwa sababu tunajiandaa katika hii dunia. Huwezi jiandaa akhera bila dunia. Kwa hivyo
Lakini Tukisoma sana Qurani, mtu kama akienda kama khalwa au skuli nakuwa anafanikiwa, na kama anapata mumtazi na kama
Sana, mashallah kabisa. Maanake nakumbuka mimi jamaa akisema ukihifadhi Quran bongo lako linakuwa wazi kabisa. Hata ikija shule, ikija aina yoyote ya masomo, wewe tayari rahisi.
ushahifadhi.
Kama umehifadhi kitabu page ngapi, china mikurasa mingapi Quran?
Qurani 604.
606 sio? Zingine zina 666. Kama umeweza kuhifadhi page 600 na kuendelea juu, kurasa 600, je, kitabu hichi kidogo tu kama hichi kitaweza kushinda kweli?
Tutamshinda tu.
Haiwezekani. Maanake kwa nini? Kama Quran page 600 tumehifadhi, tutashinda hivi vitabu vya shule? Kitu kidogo tushaelewa tawali, hiyo unaingia tu. Au unasemaje? Kwa hivyo mimi pia inshallah katika wewe, katika maoni yangu bwana, inshallah nikiwa mkubwa, watoto wangu inshallah wa kwanza kimzaa tu tawali ataanza Quran ashahifadhi, ndo tuingize skuli, kwa sababu bongo utakuwa uko tayari. Huku tukingoja simu bado naona watazamaji bado hatujapata simu zenu. Huku tunasubiria swali ambalo niliuliza kwanza ni sura isiyokuwa na bismillah. Sura isiyokuwa na bismillahir rahmanir rahim. Ni sura gani ambayo haina bismillahir rahmanir rahim? Na huku ukipiga simu labda unieleze kwa nini haikuanza na bismillahir rahmanir rahim. Kwa sababu ina Quran, wallahi kusema kweli mimi mwenyewe nastaajabu nayo. Haina makosa hata kidogo. Kila kitu imepangwa na kwa sababu nini? Allah subhanahu wa ta'ala hana makosa. Ameipanga kwa kila sababu. Kitu kidogo tuweza kuona hapa labda kuna fatha, kumbe ina sababu yake kwa nini ni fatha. Hapa kwa nini ina kasra? Vitu vidogo waweza ukapata jina moja lina ni sawa, kwa mfano Majid na Majid, ama tuseme Jad na Jiddu, zote ni Jim na Dal, lakini upande mmoja wao pata imeandikwa kasra jaddi, hapa mbele imeandikwa jaddu. Ina sababu, huku labda ina maana hii. Ama wewe unaje
Ndio.
katika Qur'an wewe, yani ungesema nini kuhusu Qur'an?
Mimi Qurani alhamdulillah nimehifadhi juzu 8 tu.
Mashallah.
Lakini mtu ila asisahau Qurani afanye muraja sana.
Nasikia ukiacha siku tatu tu bila kuipitia inapotea.
Na vile vile mimi nimeanzia from hapa juzu amma.
Umeanza kutoka ama sio?
Alafu na huku vile vile baba kanipeleka mpaka Bakara, huku nianze Bakara.
Na mashallah.
Nimefika mpaka Nisaa juzu ya 4.
Kwa hivyo huku nne huku nne. Mashallah, naam, vizuri.
Lakini huku kuanzia juzu amma mpaka sura 7 nimemaliza leo yani. Ni juzu ya 8 sasa hivi.
Mashallah. Kwa hivyo huku nane huku tuko na huko nane.
4.
Mashallah. Utatuambia nini kidogo ama tupige maaya kadhaa hapa tukusikie.
Sura Wat-Tariq.
Bismillah, hebu tusome tusikie raha.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai wat-tariq. Wama adraka mat-tariq. An-najmu ath-thaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib. Innahu 'ala raj'ihi laqadir. Yawma tubla as-sarair. Mtu anapiga simu.
Naam, kuna simu inaingia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imekatika, tuendelee.
Sasa hivi wewe.
Mimi sasa ukitaka nisome sura gani?
Yote ile unaitaka wewe.
Basi acha mimi nisome sura fupi. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma yatasaalun 'anil naba'il 'azim alladhi hum fihi mukhtalifun. Kalla sayalamun thumma kalla sayalamun. Mpaka hapo unaje? Yatosha ha?
Alhamdulillah inatosha.
Maanake sija nikasoma sana, kuna simu.
Mtu anapiga simu.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ametupoteza, pole kwa hiyo jamani. Unaona sasa ingekuwa nimesoma sana ingekuwa tumempoteza zaidi. Ama unaonaje?
Nzima.
Kweli kabisa. Naam.
Upande
Sasa tuulizeni maswala za sira, yani tuulize maswali.
atakunaibisha bwana. Lakini twende bismillah. Kidogo na mwalimu nilisoma madrasa, skuli. Sasa utakuniuliza swali gani?
Mimi nataka kuuliza unasoma shule ipi?
Mimi kwa sasa niko chuo kikuu cha Afrika. Si unakijua? Au umekisikia?
Mimi sijui.
Hujaisikia? Chuo kikuu cha Afrika. Naam, kuna simu, acha tusikize simu alafu tutaendelea. Aisha Athman kutoka Kenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu katika studio zetu za Africa TV. Na swali letu ilikuwa ni sura ipi isiyokuwa na bismillahir rahmanir rahim?
Naam.
Sura gani isiyokuwa na bismillahir rahmanir rahim?
Surati Tauba.
Mashaallah, Allahu akbar. Labda waweza kuniambia sababu gani haina bismillahir rahmanir rahim?
Ni mipango ya Mungu.
Naam, vizuri, mashallah. Shukran, jazakallah, jazakillah khair.
Kwa hiyo tuingize kwenye folder.
Tumtie kwa sababu mashallah amepata swali letu. Shukran sana Aisha Athman kutoka Kenya. Karibu, na hiyo ndio sehemu yetu ya kwanza. Mashallah, kama na sijasahau pia wiki iliyopita alipiga mara kadhaa, ama unasemaje?
Tumepiga lakini
Ndio, Sura Tauba Mwenyezi Mungu alishukisha bila bismillahir rahmanir rahim kwa sababu alikasirika. Alikuwa kidogo hiyo sura kama inaanza unajua inavyoanza?
angry yani.
Aha, min Allah.
Baraatu.
Hiyo sura kidogo Mwenyezi Mungu alikuwa kidogo na ghadhabu, ndio katika elimu yangu nakumbuka ndio sababu ya kushukisha bila bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Vipi sura Tauba umeshaihifadhi?
Bado.
No. Sasa tujiandae tuulize swali la pili ili wajiandae kwa anayejua awe tayari kupiga simu.
No.
Nikupishe au mimi niulize tena?
Niulize mimi.
Kuulize, tuulize watazamaji sasa. Sasa utauliza sio? Wapige swali moja inshallah, huko wajiandae kupiga simu, wanaijua atupigie. Bismillah, waulize swali.
Swali ya mwanzo, mimi hapa nimekuja hapa Sudani, nimekuja kupata elimu ya kusoma ya dini, ni msahafu, kujua Kiarabu nini.
Naam. Ya dini sio upande wa dini. Naam. Mashaallah. Karibu sana.
Lakini kule hapo napokaa UK kule kuna makufari nyingi.
UK, naam. Subhanallah, kweli kabisa, naam.
Kwa hiyo tumekuja hapa Sudani.
Kuna simu. Acha tukaribishe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sumaya Khalfan.
Sumeya Khalfan kutoka Sudan. Mashaallah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani?
Naitwa Sumaya Khalfan Jumaa.
Utatusomea sura ipi leo? Ushahifadhi juzu amma?
Nimehifadhi yote.
Nisomee Suratu Tariq.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Was-samai wat-tariq wama adraka mat-tariq. An-najmu ath-thaqib. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz. Falyanzur al-insanu mimma khuliq. Khuliqa min ma'in dafiq. Yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib.
Hasbuk, hasbuk. Shukran, shukran sana, asante.
Asante sana Sumeya Khalfan, mashallah, mashallah, mashallah. Barakallahu fiki. Nasikia kisomo hicho, mashallah.
Ni ndugu yangu.
Mashallah, nimeona jina, nimeona nimefurahi sana. Na kwa hiyo kumbe hamuko mbali, ni hapa hapa mashallah. Nyote Kiarabu, dini mashallah. Alhamdulillah.
No.
Karibuni sana Sudan, na unavyoona ni dini ya Kiislamu, ni nchi ya Kiislamu na utastafidi sana, lakini ukiwa ni unaofuata hizo. Sio unajua kila nchi kuna vitu vyake, lakini alhamdulillah Sudan inasifika kwa mambo mema, na kama unavyojua nyinyi mmekuja kutoka UK kuja kufuata dini, ama wasemaje?
No. Ndiyo.
Mpaka sasa waionaje Sudan?
Alhamdulillah, lakini tu joto.
Joto sana hiyo.
Joto kali.
Sasa ni katika kujifundisha subra pia, si unaona faida ya Sudan. Na mashallah dini kama unavyoiona iko nyingi, kila mali dini.
Hasa kuna swali moja.
Aha.
Wewe hapa Sudani umekuja kufanya nini?
Mimi hapa la kwanza si ati kama nyumbani hakuna vyuo vikuu wala nini.
Vyuo vikuu nyumbani viko alhamdulillah vingi, na pia nilipata mwito kutoka chuo kikuu cha Moi, Moi University kutoka Kenya. Lakini pia nilipata mwito, nilituma risala hapa Sudan kuja kusomea hapa. Alhamdulillah wakaniita.
Kiarabu. Kiarabu.
Nifadhilisha Sudan kuliko Kenya kwa sababu ya dini. Kenya hapa alhamdulillah kuna dini. Ukiona ukija hapa lazima utajua Kiarabu, Qur'ani yako utahifadhi na dini utajua kila kitu alhamdulillah.
Utafahamu na maana za Qurani.
Maanake kuna daura za ilmi nyingi sana kila aina, na kuna simu naona inaingia.
Kuna mtu anapiga simu.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad Khalfan.
Muhammad Khalfan kutoka Sudan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah.
Unaweza kutusomea Suratun Nas?
Ndio.
Tusomee kama mwana wa Sudani basi.
Na
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas.
mashaallah, mashaallah.
Shukran sana, mashallah.
Amekuwa Msudani kabisa. Maanake hicho ndio kisomo kikubwa hapa Sudan. A'udhu billahi minash shaitani. Mashaallah.
Ipo msikiti na inasoma kama hivyo.
Misikiti yote, si msikiti huu, mashallah. Karibu kila msikiti wanasoma katika sauti hiyo. Mashallah, vizuri sana. Nimefurahi sana kusikia mtoto kutoka asili yake UK, lakini ameketi kidogo hapa ameathirika na alhamdulillah, ni athari nzuri kutoka hapa na ni athari ya Kiislamu ya dini mashallah.
Okay.
Tunaona kama tunavyoona ndugu yetu Mumin hapo ameathirika vizuri mashallah na dini. Sasa kama ulivyokuwa unaniuliza swali, sio? Niko hapa mimi sasa hii kwa sababu ya dini. Nasoma university, nasomea computer science. Lakini na pia alhamdulillah tufaidika na dini. Si ati kama hapo unasomea kompyuta peke yake. Na naona tungeenda mapumziko kidogo tukijiandaa katika kupokea simu zingine. Inshallah tutapumzika kidogo, tutarejea kwako watazamaji inshallah, tuendelee na kipindi chetu. Asalamu alaykum.
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Una matatizo yanayokusumbua? Usipate tabu, imarisha afya yako kwa kutumia 4A9. 4A9 ni dawa iliyovumbuliwa na mtafiti wa VVU Africa TR Msigwa. Sio muda wa kulalamika sasa, chukua hatua, muone TR Msigwa, mtafiti wa magonjwa sugu Afrika, upate suluhisho. Tupo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam, mkabala na benki ya NMB, au tupigie kwa simu namba 0752 81 90 47 au 0773 14 92 72. Kwa suluhisho la matatizo sugu ya afya yako tumia 4A9.
Maziwa ni maziwa, lakini Asas Dairies za Iringa inakuletea maziwa mapya na halisi yenye kuimarisha mifupa, meno na kufanya mwili wako kuchangamka wakati wowote na kuweka fiti na wenye nguvu kila unapoianza siku yako na maziwa ya Asas. Maziwa ya Asas sasa yanapatikana katika ladha tofauti tofauti kama vile strawberry, chocolate, vanilla pamoja na coffee. Asas Milk, flavors of life.
عافاني وإن أحسنت جاز.
Assalamu alaikum. Karibu tena mtazamaji katika kipindi chetu cha Nyota za Kesho. Karibuni sana. Inshallah simu line za simu zitakuwa wazi, tutapokea simu zenu. Inshallah swali litakalofuata sasa hii ni kuna simu imeingia.
Kuna mtu anapiga simu kaka. Ameingia.
Tumempoteza malesh. Pole sana. Tumempoteza. Swali la kwanza inshallah tutauliza mtu ataje wakati ambao ukiomba dua ni rahisi sana kujibiwa, yani wakati mustajab, ambazo wakati nyakati tatu, tutajia nyakati tatu ambazo ni mustajab. Mtu akiomba dua ni rahisi kwake kujibiwa. Nyakati tatu ambazo mtu akiomba dua ni mustajab. Sasa moment huku tukisubiria simu, vipi kuhusu kama mfano nikuulize swali, wewe uko hapa sasa muda wa miaka mingapi ama kiasi gani?
Kusema kweli sijui, labda muombe baba.
Yaani hujui hata uko kwa muda gani, lakini wewe muda mchache uliokuwa hapa mashallah.
Ni nyingi, lakini tumekuja mapema kidogo.
Naam, vizuri.
Kama sasa hivi itakuwa miezi minne miwili.
Mashallah, miezi minne. Katika hiyo miezi minne, mashallah, mashallah. Mimi niko
Skuli tatu zimefunguliwa au zimefungwa.
kwa hivyo hiyo ni tamu tatu, sio? Mashallah.
Mtu anapiga simu.
Kuna simu inaingia, Musab kutoka Kenya.
Musa kapiga juzi.
Naam. Unaona mashallah anajirejelea wao kwao. Kwa hivyo tunamshinda hapo hapo karibu. Karibu sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Musab.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Musab, swali langu lilikuwa ni utajie nyakati tatu ambazo mtu akiomba dua zinakubalika. Nyakati tatu ambazo mtu akiomba dua ni rahisi kukubaliwa katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakati baada ya sala,
Baada ya swala,
baada ya maghrib,
baada ya maghrib,
usiku wa manane.
usiku wa manane. Mashallah, jazakallahu khair. Tumeshukuru sana.
Tumtie kwenye folder hao watatu hao.
Ongea na dadangu.
Naam.
Halo.
Halo.
Halo. Salamu alaikum.
Naam, salam. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ilham Mohamed kutoka Kenya.
Naam, jina lako?
Ilham Mohamed kutoka Kenya.
Oh, Ilham Muhammad, karibu. Na wewe unataka kujibu, wacha tukuulize swali lingine manake hilo la kwanza. Ama wacha muumini akuulize swali.
Umeshamaliza juzu amma nzima? Nisomee Suratul Kauthar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Mashaallah. Asante sana.
Mashallah, Musab na Ilham, jazakallahu khaira. Vizuri.
Ongea na kakaangu.
Swali, naam, karibu kaka yake Ilham. Asalamu alaykum. Jina lako nani?
Wa alaikum salam.
Na jina lako?
Nasruddin Mohamed kutoka Kenya.
Mashallah, Nasruddin kutoka Kenya. Karibu sana. Na swali lako ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka wa ndovu, Amul Fil. Kwa nini huu mwaka uliitwa mwaka wa ndovu? Nasruddin?
Siku ndovu iliingia Maka.
Naam, ni jeshi la nani ambalo lilikuwa Naam, ni jeshi gani la nani?
Jeshi ya Abra.
Mashallah umepata. Lakini jeshi la nani ndio lilikuwa limeingia Maka?
Abra.
Mashallah, Allahu Akbar. Nasruddin, Ilham na Musab. Barakallahu fikum.
Hasa sikiliza. Hao wote wanne wamepiga watano, si ndio?
Watatu.
So, wote tuongeze kwenye folder au
Wote inshallah tutawachia.
Sasa katika wakati mustajabu hii pia itakuwa ni funzo kwetu inshallah kujua nyakati gani nzuri kuomba dua, ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizifadhilisha wakati wa kuomba dua. Na kupa mfano mmoja, kuna hadithi yasema siku ya Ijumaa kuna jisaji moja ambalo ukiomba dua yani inakwenda bila pazia, na ikasemekana katika hiyo saa linatukia baina ya asri na maghrib, yani baada ya asri.
Kuna mtu anapiga simu.
Kuna simu nyingine. Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abdul Qadir kutoka Kenya.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, Abdul Qadir, una umri wa miaka mingapi?
Naam. Naam.
Una umri wa miaka mingapi?
12.
Na karibu sana. Naomba nitajie capital city, jiji kuu la Nigeria na jiji kuu la Libya.
Sikusikii vizuri.
Naam, jiji kuu la Nigeria, capital city of Nigeria.
Capital City ya Nigeria.
Naam.
Khartoum.
Naam. Samahani, hilo sio jibu.
Sauti ya Sudan ama Nigeria?
Nigeria, Nigeria.
Sijui.
Basi pole, jaribu tena baadaye.
Ile nyingine.
Swali lingine. Basi acha nikuulize tena jiji kuu la Mozambique.
Mozambique.
Maswala magumu hayo.
Ngumu.
Bora mpe.
Lakini nipe swali rahisi. Mwaka gani ulitumilizwa swala?
Oh.
Wamekata simu. Haya maswali wallahi sio magumu kwa sababu nakumbuka mimi pia wakati wangu nilipokuwa kama umri huo wa miaka 12 hapo nilikuwa darasa la sita. Darasa la sita nikumbuka, nadhani hizi zote tulikuwa tushasoma. Lakini samahani, inshallah jaribu tena baadaye utakupa swali rahisi. Manake mume amekutetea amesema kidogo swali lilikuwa gumu kwako. Kwa hivyo nyinyi kule mnasoma majiji makuu UK?
UK kuna madrasa na kwa tukirudi skuli mimi nakuwa narudi saa 5 au saa 6.
No.
Hasa hapo nalala kidogo karibu kuanzia hapo saa baada ya dhuhur, kuanzia saa 2 mpaka saa 8 mpaka saa 11 ndio sisi tunaenda kusoma magharibi yani.
Maghrib ndio mnasoma sio?
Tunaenda kuenda madrasa.
Lakini madrasa dini peke yake. Asubuhi ni shule.
Asubuhi ni shule.
Alafu kule madrasa huwa mwalimu ni
Na wamesomesha, hata babangu ni mwalimu na mamangu vile vile.
ni mwalimu kule. Mashaallah, vizuri sana. Tunaona athari zako mashallah, vizuri mko na sisi hapa. Tufaidike na nyinyi inshallah, mpate kurejea kule msaidie Waislamu wenzetu. Manake kule kuna shida sana kama tunavyojua.
Kwa hiyo rafiki zangu yani mama na baba wanatafuta pesa wanakuja hapa, lakini pesa hana.
Na Mwenyezi Mungu inshallah afungulie wapate kuja hivi na wao wapate kujua dini yao.
Ni tabu hapa lakini. Ndio maana tumeambiwa tuje kusoma hapa ili tuende kusomesha.
Kusaidia wenzenu, ama sio? Inshallah Mwenyezi Mungu awafikie na awajalie hiyo katika mizani zenu za hasanat. Manake sio jambo dogo kuacha mahali ulipopazoea kule baridi uje hapa katika jua kali kama hili. Subhanallah, mmejitolea, Mwenyezi Mungu awalipe kwa hilo inshallah. Sasa wewe hebu wape swali kidogo wapate kujitayarisha kujibu swali lako. Labda utakuuliza swali gani?
Kuna mtu anapiga simu.
Kuna simu. Naam, karibu. Saleh kutoka Kenya. Asalamu alaykum.
Halo.
Asalamu alaykum Saleh kutoka Kenya.
Wa alaikum salam.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Karibu Saleh.
Wa alaikum salam.
Mumin, mpe swali.
Wa alaikum salam.
Ehe, unajua hadithi yote ya kusoma?
Naam. Asante.
Saleh, Mumin amekuuliza kuna hadithi yoyote unaweza kumsomea? Naam, tusomee hadithi.
Ndio. Naam.
Tusomee hadithi.
Naam.
To.
Saleh, tusomee hadithi yoyote ambayo umehifadhi.
Simu katika.
Amekata?
Pole swali kwa kutohusiana na sisi vizuri. Inshallah jaribu tena baadaye. Tuko hapa bado kungoja simu yako inshallah. Swali jaribu tena baadaye. Sasa
Tumefikia wapi?
na nilikuwa tuzungumzia kwa nini?
Tumefikia wapi? Kama nilipo nasema kama wenzangu nilipoenda kuja hapa yani tumemalizia hapa.
Naam. Sasa Mwenyezi Mungu inshallah ajalie wepesi wapate kuja hapa wafaidike. Maana kusema kweli wallahi alhamdulillah, kulingana na huu muda mfupi mimi nilikuwa hapa na ule mrefu nilikuwa nyumbani, nimefaidika sana na upande wa dini yangu hapa. Nimefaidika sana upande wa dini yangu na nashukuru kwa hilo. Na inshallah ningehimiza watu wote kwa jumla wallahi wafanye bidii katika dini zaidi kuliko dunia, kwa sababu katika dini dunia itajileta. Ukifuata dini yako dunia yenyewe itajileta. Nakupa mfano katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashallah, Mwenyezi Mungu akubariki. Ni katika sunna mtu akiona hivi aeke mkono kwa sababu shetani asipate kuingia. Ama nimekosea?
Ndio.
Naam, tumeshukuru.
Kuna mtu anapiga simu.
Kuna simu Abdullah Jamal kutoka Kenya.
Salamu alaikum.
Tumempoteza. Pole Abdullah Jamal, jaribu tena baadaye. Naam, katika kama nilivyokuwa nakwambia katika Qur'an, katika dini dunia itajileta yenyewe. Wallahi kuna vitu vingi kama sasa tena wana sayansi ndio nazidi kuvipata. Mwenyezi Mungu, Qur'an na Sunna ilikuja miaka mingapi? Sasa tuko mwaka wa 1400 nadhani na takriban 40 ni na 83 Hijria, sio? Sasa hiyo yamaanisha Mtume alikufa miaka 11 Hijria. Tukiondoa 1438 itabakia kama 1030 na 27. Hiyo miaka yote wanasayansi kuna vitu vingi
Soma
hakuvipata kutoka kwenye sayansi yao isipokuwa kwenye hadith na Quran. Mfano mmoja nitakupa.
na sunna ya Mtume.
Mfano Mtume ametuhimiza sana tukinywa maji tunywe wakati tumekaa.
Ndio.
Watu wote hawajui kwa nini Mtume amefanya hivi
Wasudani hapa ndo sana sasa wanakuja kusimama.
kwa kusimama, sio? Si hapa peke yake, ni wengi wetu tunajisahau. Lakini wallahi lau tungejua khibra gani ama faida gani ipo ndani yake, tusinge kunywa maji kwa kusu.
Kuna mtu anapiga simu.
Kuna simu kutoka kwa Muhsin Muhammad. Karibu Muhsin Muhammad.
Asante.
Asa inshallah Mu'min, muulize swali
Unaweza kutusomea dua ya kwenda chooni? Tusomee.
اللهم إني أعوذ بك
Muhsin Muhammad. Naam, endelea.
اللهم إني
Naam. Naam.
أعوذ بك
Aha.
Naam.
من الخبث
Naam.
Mashallah, mashallah.
والخبائث.
Mashallah. Shukran sana Muhsin Muhammad, tumefurahi sana. Mwenyewe nafurahika kusikia hivi. Ni vitu muhimu sana vitu kama hivi. Wallahi kufuata dua. Manake dua ndani yake kuna faida nyingi. Mwanzo ni thawabu kwa sababu unaiga sunna Mtume. Pili ni kinga kwako. Je, wajua tafsiri ya Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith?
Kusema kweli, yani unaingia unastahili kwa shetani yani. Yani Mungu ukiingia chooni ukisema kabla ya dua ya kuingia chooni, na kwa Mungu ana wajini wale wako chooni anawafungia macho yani.
Mashallah. Yani inasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Khubuth ni wa majini wa kike, wal khaba'ith wa kiume. Wal khaba'ith wa kike na minal khubuthi wa kiume, wal khaba'ith wa kike. Sasa hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge wewe na hao majini. Ndio sababu kubwa kwa hii iko choni ndio panapatikana majini na mashetani wengi sana. Sasa hii dua inakulinda wewe kwa hiyo. Alafu nitaka kuuliza swali. Ukitoka utasema nini?
Ghufranaka Allahumma inni kuna kitu nasema adhhaba anil adha wa afani anni.
Mashallah. Ukitoka wasema ghufranak. Sawa, umeshukuru yani umetoka salama. Ni hiyo Mwenyezi Mungu amekulinda ile wakati ulipokuwa chooni. Manake unajua majini na sisi ni viumbe tofauti. Wao kidogo huwa wako katika madhara sana tu. Kuna simu inshallah kutoka kwa Swali Abdullah. Karibu Swali Abdullah. Pole Swali Abdullah. Pole sana. Pole, na nasikitika kumkosa mara pili Swali Abdullah. Inshallah tunakuandalia swali lako hasa ya Swali Abdullah.
Sasa mimi naona wewe ndio ungemkaribisha swali Abdullah, huenda ikawa kheri kwake akipiga tena. Mpige swali moja kidogo la unasemaje?
Ndio.
Una niambia nini kuhusu nilikuwa tunazungumza kuhusu hadithi na ama katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hizi kama hii nilikuwa nakwambia kuhusu kuketi. Wanasayansi miaka yao yote walikuwa hawajui kwa nini Mtume alisema hivi. Wao walikuwa wanaona tu kuna simu. Aisha Adnan kutoka Kenya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Wa alaikum salam.
Karibu Aisha.
Naam.
Umeshahifadhi juzu amma?
Naam.
Basi tusomee Suratu Al-Falaq.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Naam.
Aisha Adnan, Suratul Falaq.
Bismillahir rahmanir rahim.
Tusomee Suratul Falaq.
Qul a'udhu birab
Aisha, tusomee Suratul Falaq. Samahani, labda ungesongea mbali kidogo na televisheni yako. Saa ingine ni kwa sababu ya nyaya za waves ndio inasababisha hivi. Tafadhali songea mbali kidogo na televisheni yako. Aisha Adnan.
Aisha Athman.
Aisha Adnan, tusomee Suratul Falaq.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Tunasubiria tusomee.
Au mtu ala kipande kwenye sura hiyo.
Bismillahir rahmanir rahim.
Mbona umekwama? Tumemkosa. Pole sana Aisha Athman. Na tafadhali kwa watazamaji, mkiwa mnataka kuzungumza na simu huku ukijiona labda kusikia sauti yako, ingekuwa vizuri kidogo ingekuwa mbali na TV, kwa sababu nyaya za simu, yani waves za simu na TV kidogo zitasumbua ili hatutapata kuelewana naye. Samahani sana Aisha Athman, jaribu tena baadaye inshallah. Sasa kama nilivyokuambia kuhusu hiyo kuketi, wanasayansi wamekuja kugundua hivi karibuni kuwa ukiketi utumbo hizi intestines zako hizi kuna ndogo na kubwa. Mimi samahani kidogo Kiswahili niko dhaifu, lakini tunazita colon na ileum kama sijakosea. Hizo zinakuwa zinashikana kiasi. Ili ukinywa maji ichukue wakati mwingi kupita kutoka hapa, kutoka juu mpaka kufika kwenye kibofu cha mkojo. Iwe mwili wako umevuta maji mengi kutoka kwa ile inayohitajika. Sasa ukinywa kwa kusimama yako wazi. Sasa maji yapita haraka, hata mwili wako haustafidi sana kutoka kwa
Lakini ukisema bismillah inaenda kwa huku, lakini ukiacha inaenda kwa huku.
enda kwenda kushoto, sio? Na ukiketi basi inakuwa vizuri kwako zaidi, kwa sababu unaipa wakati zaidi. Yaani mtumbo unakunjana, inachukua wakati zaidi kuvuta mwili.
Nenda zake huku.
Sasa mwili unafaidika, una wakati inachukua vitu vingi kutoka kwenye maji. Sasa katika mimi ningewasi mimi mwanzo mimi mwenyewe na wenzangu sote, inshallah wakati wote ukipitia hadithi, ukishika, ukisoma hadithi usiiache, hakikisha utaitumia kwa utakavyoweza inshallah. Hadithi kuamrisha kitu usiache, Qur'ani kuamrisha kitu usiache. Kwa sababu nini? Hakuna siku Mwenyezi Mungu wala mtume wake atakutakia wewe madhara. Hakuna siku atakutakia madhara. Ile hadithi hiyo, aya zote ni katika istifada yako, utafaidika wewe. Naam, wewe unaambia nini sasa?
Mimi sina kitu.
Kwa nini bwana? Wewe mpaka sasa kuna hadithi gani labda waweza kunisomea ambao umehifadhi, ambao waitumia sana?
Sina kitu. Mimi hadithi nasema hadithi moja ya dua, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu anapiga simu.
Naam. Kuna simu Hamza Muhammad kutoka Kenya. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamza kutoka Kenya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika studio za Africa TV.
Hamza kutoka Kenya.
Una miaka mingapi?
Asante. 7.
7. Tukuulize dua au Qurani au hadithi, ipo nataka?
Qurani.
Basi tusomee Suratul Kauthar.
Inna a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.
Mashaallah.
Mashaallah, mashaallah.
Sadaqallahu al-azim.
Shukran sana Hamza Muhammad, nimefurahi sana.
Asante sana.
Amesema miaka mingapi?
7.
7. Mashaallah, amejua ni sura gani, jina lake tayari umemwambia amejua ni sura gani. Ni mwamko mwema huu kwa watu wetu kutoka Kenya.
Kwa hiyo miaka kuanzia tunaanzia kuanzia 4, si ndio?
Uzifanye.
Mpaka 9 ni masura maduchu duchu.
Oh, watoto.
Lakini wale wakianza makumi kumi yale watu wakubwa kubwa.
Maswali makubwa. Wallahi nimefurahika sana na nimepata idea nzuri kutoka kwako, kwa sababu mwanzo niulize miaka ili niulize swali. Maana hapa kidogo naona labda na maswali ya miaka 14, 15 nauliza mtoto mdogo, ndio maana labda wanashindwa kujibu. Poleni sana kwa wale ambao nimeuliza maswali kidogo sio umri wao, lakini inshallah nitapata nini yako, njia yako. Aha, ulikuwa unataka kunisomea hadithi.
عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم. رواه مسلم.
Mashaallah. Naam, tutafsiri bwana tufaidike. Kuna wengine wetu tuelewe kidogo Kiarabu.
Kwa tafsiri yake ni
Mbona
sijui kweli.
somea tena.
عن أبي رقية تميم بن أوس الداري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدين النصيحة. قلنا: لمن؟ قال: لله ولكتابه ولرسوله ولأئمة المسلمين وعامتهم.
Ad-dinu nasiha, dini nasaha liman lillahi wa lirasuli wal dini ni nasiha kwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na nani tena?
والكتاب ولمن na walikitabi.
Wal kitabu na kitabu. Na nasaha njema zaidi ni ile kutoka kwa upande wa dini. Nakwambia, yani mfano mtu awe akupa nasaha, nasaha ni kama advice. Unajua nasaha na? Yani kwa mfano umekuja unataka kuelezwa
Nasiha ni kama khutba hivyo, unatoa kama nasiha.
kwa mfano mimi nataka kueleza jambo, nimeona labda wataka kufaidika kutoka kwangu, tayari hiyo pia nakupa nasiha mfano, ushanielewa vipi utafanya. Sasa njema katika hizi nasiha ni katika kutoka kwa Mwenyezi Mungu na Mtume na kitabu chake, yani Quran Karim. Sawa? Nasiha mfano Quran imekukataza usifanye jambo fulani. Hakuna nasaha njema au bora kuliko hiyo. Kwa nini? Kama nilivyokuambia mwanzo, Mwenyezi Mungu na mtume wake hakuna siku atakutakia wewe jambo baya. Mwenyezi Mungu ametuumba sisi ili tufanye nini?
Ili tumwabudu, wala nushiriku biha ahada.
Nimesikia msemo mmoja jamaa amesema, sisi hapa mtihani, wewe mtihani mwalimu aweza kupa majibu akakwambia hii ndio jibu, hii ndio jibu.
Yes.
Haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu katika huu mtihani wake aliotuleta nao kwenye hii maisha yetu sisi ni mtihani, maana yake hii ni mapito tu. Sasa Mwenyezi Mungu ashakwambia ukifanya hivi, ukifanya hivi utaingia peponi. Kuna mwalimu ambaye aweza mpenda mwanafunzi wake amwambie fanya hivi na hivi na hivi utapasi mtihani, yani akupe majibu tayari. Mwenyezi Mungu anavyotupenda, angalia Mwenyezi Mungu anavyotupenda. Na mpaka hapa inshallah tumefikia tamati ya kipindi chetu cha Nyota za Kesho. Mimi wako Abdul Majid Athman na Mumin
Shekhe wetu
Sheikh wetu, jitaje basi, tambulishe
naitwa Mumin Mia Khalfan Juma. Asante sana, nimefurahi leo
kwa nasi wage.
kwa hapa Africa TV leo na maswala zetu za kuonyesha watu, yani nimefurahi sana.
Shukran sana, karibuni inshallah watazamaji wapendwa, tukutane inshallah wiki ijayo. Na kwa kila aliyeshiriki alhamdulillah tumeshukuru sana kutoka kwenu, na tuko katika draw. Hii ni wiki ya pili inshallah, na draw itakuwa wiki ya 4, bado wiki mbili inshallah. Na kwa kila aliyepata jitayarishe inshallah kushinda hiyo pesa.
Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Washindi wawili. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.